E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_, unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, then unyama ukazidi kuwa ni mwingi na nikazidi kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. E bwana, inaelezwa kuwa wachezaji watano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwemo Henock Inonga, Clatous Chota Chama wameweza kusimamishwa kazi kuweza kupisha uchunguzi dhidi yao baada ya kuweza kufungwa na watani zao wa jadi klabu ya Dar es Young African mabao 5-1 siku ya Jumapili. Wachezaji hao wanatuhumiwa kuweza kuihujumu timu hiyo, kitendo ambacho kilipelekea kuweza kupoteza kwa idadi kubwa mno ya mabao. Tunakumbuka mchezo huo uliweza kutamatika kwa Yanga kuweza kupata ushindi wa mabao 5-1, mabao ya Yanga kiweza kutiwa kambani na Aziz Ki bao moja, Kennedy Musonda bao jingine moja, lakini pia mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli anaweza kuandika mabao yake mawili, lakini pia bao la tano likiweza kufungwa na Pacome Zouzoua kwa mkwaju wa penati. So hayo ndio mabao matano ambayo yaliweza kufungwa, huku bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba likiweza kufungwa na Kibude, mkandaji mwenyewe ndiye ambaye anaweza kuhakikisha anaweza kupata bao hilo. So maamuzi hayo yameweza kufanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba kilichofanyika hapo jana jijini Dar es Salaam. Chanzo cha uhakika kutoka Simba kimeweza kufunguka na Priska Kishamba na kusema kwamba uongozi umeshapata ushahidi wa awali kuhusu tuhuma dhidi ya wachezaji hao na sasa imeanza uchunguzi wa kina ili kuendelea kujiridhisha zaidi. Wachezaji hao watakuwa nje ya kambi ya timu mpaka hapo maamuzi mengine yatakapofanyika. Lakini pia chanzo hicho kimeweza kufunguka kwamba huenda leo klabu ya Simba ikatoa taarifa ya wazi kwa umma juu ya maamuzi waliofikia kuhusu wachezaji hao, au wasitoe, ila wahusika wameshapewa taarifa kwamba bwana, mnatakiwa msubiri kwanza mpaka pale ambapo taarifa nyingine ambayo itaweza kutolewa na uongozi ili mzidi kujua ni kwa namna gani ambavyo mtaendelea kuitumikia timu ya Simba. Lakini pia maamuzi mengine yaliyofanyika na bodi ni pamoja na kufutwa kazi kwa kocha mkuu Robertinho Oliveira pamoja na msaidizi wake ambaye ni kocha wa viungo. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kukutana nayo kwa siku ya leo, lakini pia tunajua yapo mengi ambayo yanaendelea kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na leo pia hawajaishia hapo, wamekuja kuposti baadhi ya kitu ambacho kinaendelea kwenye kikosi hicho, na tumeweza kushuhudia pia picha za wachezaji mbalimbali wakiwa kwenye mazoezi, na cha kushangaza zaidi mara baada ya kuweza kushuhudia taarifa hiyo kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wameweza kusimamishwa kwenye kikosi cha Simba. Tumekuja kuona baadhi ya nyota hao pia wakiwemo mtu mzima Henock Inonga na wengineo Chama pia wameweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Simba Sports Club wakiwa wanaendelea na mazoezi. Sasa ndo tunashindwa kufahamu ni kitu gani ambacho kimepelekea kuweza kushuhudia taarifa hizi zikiwa na mkanganyiko. Tumeweza kuona na kusikia sehemu mbalimbali ambazo zinatoa taarifa kuhusiana na masuala ya kimichezo zikieleza kwamba Chama, Henock Inonga na wengineo wameweza kusimamishwa, lakini hapa pia tunaona wakiwa wanafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo ujao pale Mo Arena. Na pia maoni, tumeweza kushuhudia maoni ya watu mbalimbali wakiwa wanaandika kile ambacho nakifikiria kingeendelea kufanyika, lakini pia kingeendelea kutokea, basi huenda timu ya Simba ikapata ushindi. Na wengi pia wanakuwa wanalaumu kile ambacho kimeweza kutokea kwa kocha mkuu wa timu hiyo kuweza kutimuliwa kazi, wengi wakidai kwamba yeye sio chanzo cha timu hiyo kuweza kupata matokeo mabovu mbele ya mtani, bali kuna baadhi ya viongozi wanapaswa kuweza kushurutishwa kwenye kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa dabi. Na wengi bado wanaendelea kujiuliza ni kwa nini kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa kwenye kile ambacho kimekuwa kikielezwa, lakini pia rekodi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwekwa Zilikuwa ni ndefu kweli kweli, lakini kuna Priska Kishamba ambaye ndio mwanzo kabisa ameweza kutoa taarifa ile ya baadhi ya nyota kuweza kusimamishwa. Ameendelea kwa kuposti baadhi ya taarifa mbalimbali akiwa pamoja na Kishamba Media na kusema kwamba klabu ya Azam FC imesikitishwa na kitendo cha klabu ya Simba kuweza kufikia makubaliano na aliyekuwa kocha mkuu Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho aliyepewa mkono kwa heri mchana wa leo. Akizungumza na Kishamba Media, afisa habari na mawasiliano Hashim Ibwe ameweza kusema kuwa wao kama Azam FC kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba walikuwa wanamtaka kocha huyo aendelee kuwepo kwa kuwa wamezoea kuchukua alama tatu kutoka kwake, na huku pia akionyesha kusikitishwa na kudondoshwa kwa kocha huyo. Ibwe ameweza kuongeza kuwa bado kwa sasa Azam FC ipo kwenye safari ya kusaka ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mwaka 2023 hadi 24, ambapo ameweka bayana kuwa bado wana imani na kocha wao Yusuf Dabo na kwamba hawana mpango wa kuachana na kocha huyo. Nikukumbushe tu kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba huenda kocha huyo wa Azam FC Yusuf Dabo ataweza kutimuliwa na mrithi wake atakuwa ni aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mwalin, ambaye kwa sasa anakiwasha kwelikweli kunako kikosi cha KMC. Na nikukufahamishe kwenye matokeo pia tumeweza kushuhudia michezo mbalimbali ambayo Azam waliweza kupoteza mara baada ya kuweza kupokea kipigo kutoka kwa Yanga, lakini baadhi ya michezo ambayo ilifuata hapo pia waliweza kupoteza na kuja kuinuka tena kwenye mchezo dhidi ya EF na Mashujaa baada ya kuweza kuona gari limekuja kuwaka kweli kweli na matokeo yanakuwa mazuri, basi ndio hivyo wameamua kuendelea kusimama na Yusuf Dabo ambaye kwa sasa ndiye kocha mkuu wa kikosi hicho. Je, ni kitu gani ambacho kitakuja kuendelea? Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kuturn on notification ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, baadhi ya nyota wa Yanga wameweza kulamba dili nono la milioni 700 kutokana na ushindi ambao waliweza kupata kwenye mchezo wao wa watani wa jadi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kuwapa wachezaji pamoja na benchi la ufundi shilingi milioni 700 kama zawadi mara baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 5-1 dhidi ya mtani wao, nilikuwa namaanisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mapema kabla ya mchezo huo, viongozi waliweza kutoa ahadi ya kila bao watakalolifunga katika mchezo huo uongozi utawainua kwa shilingi milioni 100, na hivyo kwa mabao hayo matano wakawa na uhakika wa milioni 500. Lakini kutokana na furaha ya viongozi hao wakaongeza tena mzigo na kufikia shilingi milioni 700. Bwana, kiutanitani tu hivyo watu wanatupia magoli na kisha kibunda kinaingia mfukoni. Hata hivyo, kutokana na fedha hizo kila mchezaji anaweza kuchukua shilingi milioni 15 katika mgao huo. Sosi wa taarifa hii ni Mwanaspoti ameweza kuainisha hapa kile ambacho kinaendelea kunako kikosi cha Dar es Young African. Bwana, ushindi unakuja pamoja na mzigo. Watu wanapata ushindi wa mabao 5 kisha mzigo pia unaingia kama hamasa kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo hapo. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, mimi naitwa official PMTZ underscore, unaweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Taarifa nyingine niliona kwa Lemotuze.